Mwili haujasikia vile inakuanga, yani ilikuwa vibaya sana. Haleluya! Ikafika wakati hata kusoma Biblia siwezi, lakini natembea najikaza. Ikafika wakati hata maombi siwezi. Haleluya! Tumsifu Yesu. Sasa nikashangaa, hii imekuwaje? Natembea lakini mwili ni mdhaifu ile ya kutosha. Hiyo mambo ambayo ni madogo madogo kama hayo. Haleluya!
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mimi naitwa Emmy na yenye imenileta hapa nimekuja kushukuru Mungu tu kwa sababu ya uzima. 2019 nilitoka hapa nikaenda home. Nilikuwa mgonjwa, nilishikwa na TB. Sasa wakati nilikuwa mgonjwa, kila mtu alikuja kuniona, marafiki wa huko. Sasa nikaja baadaye nikaenda nyumbani. Wakati nimeenda nyumbani, nimekaa nyumbani sana almost 1 year na miezi kama 6 hivi. Sasa nimetokanga home juzi nikaja huku. Sasa kitu imefanya nishuhudie, sio vile nimekaa nyumbani. Imefanya nikuje nishuhudie ni kwamba juzi nilikuwa nimekaa tu pale penye nakaa. Kuna mama amekuja akiwa anashtuka, nataka kumsalimia, anafanya mkono hapana, hapana. Namwambia kuna nini mbaya? Akawa anaita mama mwingine, hebu njoo. Nikasema kuna nini? Nikafikiri maybe kuna kitu amesikia. Kuna nini mbaya? Akaniambia hebu nikusalimie. Vile namsalimia anatoa mkono. Nikasema kuna nini mbaya? Akaniambia jamani, wewe tulisikia ulifariki. So I was like, nani aliwaambia nilikufa? Walishangaa, mama wameitana wanashangaa, kwani tuliambia ulienda nyumbani ukazidiwa, watu walishakufa. Ai, nikasema Mungu wangu, kumbe mawazo ya mwanadamu ni tofauti na ya Mungu. Watu wa nilikuwa shocked kwa mara ya kwanza nishaisikia, kumbe watu walishanizika, watu wanajua tu Emmy hayuko. Bwana Yesu asifiwe. So nimekuja kushukuru Mungu ameniweka hai kinyume na matarajio ya wanadamu wengine.
Amina.
Alafu pia Mungu amenitendea tu sana, hata mengine siwezi eleza, Mungu tu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Unajua maisha ya mwanadamu, kuna kitu unaweza shuhudia mtu ama mtu unaona ni uzito sana, but Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeshukuru sana, nimeshukuru sana kwa sababu ya Mungu kuniweka hai. Mara nyingine ni vizuri kutembea kwa adui zako waone uko na unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kwa yale amenitendea.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na I think nafikiria tutaendelea kukua pamoja. Kuna mengi nitazidi kushuhudia yale ambayo Mungu anaenda kututendea. Maana anasema ya kwamba anajua mawazo anayotuwazia.
Amina. Amina.
Na anasema kwamba si mema, si mabaya bali ni mema.
Amen.
Sasa hata wewe penye huko, huenda hata ulizikwa kama Emily vile alikuwa amezikwa. Usife moyo. Kuna wakati wa kufufuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Kama vile mti tunaambiwa kwamba katika Ayubu, vile mti unakatwa kabisa, lakini kwa harufu ya maji inachipuka. So nimekuwa zaidi ya vile walivyoniona. Wananiambia because mtu wa TB, unajua sijui kama ushaona mtu wa TB. Mimi natural yangu mimi ni black. Lakini ilikuwa black nyingine mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikawa nashikilia, niko na msichana wangu pale anaitwa Ana. Ana ndiye alikuwa ananiosha, sina vile naweza kufanya. Mpaka unamwambia kuna some parts unaweza ambia mtoto niosha, anakataa. Mama mimi siwezi hapo. Lakini mtoto wangu alikuwa ananiosha. So niko na ushuhuda Mungu amenitendea. Mungu abariki.
Amina. Amina.
Tumsifu Yesu kanisa. Amina. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Na naona sura geni hapa, mnanijua? Kwa majina naitwa Morris Msembi Mundu. Kuna sehemu tumeenda kule sehemu za Lungalunga, ndiko napatikanaga sana sana siku kama ya leo. Lakini leo Yesu ameniwezesha kupatana nyinyi wapendwa. Na ninapowaona hapo Bombolulu, mnakumbuka Gosheni? Gosheni vile kulikuwa. Naona mwangaza.
Amina.
Naona mwangaza hakika hapo Bombolulu nikiangalia, na furaha sana.
Amina.
Furaha kuona jinsi vile mlipo Yesu amewatendea ni vile hamwezi mkajua. Na nataka nisomee kitabu kimoja kabla sijatoa ushuhuda wangu. Hapo ni Kutoka Mwanzo, kutoka hapo Mwanzo, kutoka 1 8 hapo hivi.
Toka mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 7. Na wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao.
Amina.
Basi.
Watumishi, kuna mahali tumeenda. Mimi naweza kulinganisha kama Misri. Tumeenda kule tuko wachache, lakini vita zimeinuka. Vita zimeinuka. Ni kama wamehofia kwamba kuwa tutawanyakua wote. Lakini nikisoma katika maandiko hapo vile wana Waisraeli walipoenda kule, vile walikuwa wengi kweli, waliongezeka wana wa Israeli na hawakujiona kama ni wengi wanaweza kupigana na Wamisri. Walinyenyekea na wakawa tu wametulia. Lakini Wamisri wenyewe walijichuku, hao watu watatupiga bwana, watu vile wamekuwa wengi hao watatupiga bwana, tutende kwa akili tuwamalize. Wana wa Israeli walikuwa hawana habari, walikuwa hawana habari kabisa. Wao yao ni kuzaa na kuendelea na kufanikiwa. Unaona vile mambo yalikuwa ni vile uona anaonaga mbele yako na wewe hauna habari. So shetani usione kama ni shetani mjanja, anapokuangalia anaona kuna mambo yako mbele mazuri, so anaanza kukupinga na mapema usifikie kule unaenda. So katika hiyo wana Waisraeli vile walikuwa wanateseka ama vile walianza kuteswa, hawakujiinua na kutaka kupigana na wao, na hakika maana walikuwa wengi. Maandiko yanasema walikuwa wengi, nchi ilikuwa imejaa na wana wa Israeli, lakini wingi wao hawakufanya watu wataka kuinuka kwa maadui zao, walinyenyekea mpaka siku ile Musa alitumwa ili akapata kuwatoa mahali pale. Unaona watumishi. So hapa duniani hapa tuko, kama wewe umeokoka hakika ujue maadui wako tena wengi, na wale unaoita ni wa karibu ndio wataanza kukupiga, maana wanajua historia yako. Yule mume wako ama yule mume wako yule anaweza kuwa kisingiti kikubwa cha kwamba kuwa wewe usiende mbele. Lakini wapendwa, kwamba ni kwamba kuwa hapa duniani kuna makwazo kweli, tunakwasika. Kama mimi mwanadamu nakwasika, hata kama nimeokoka. Lakini maandiko katika Ufunuo 22 ukisoma hapo 14 inasema nini? Ni heri wafuao nguo zao ili wakapate kwenye ule mti wa uzima. Maana tusipofua nguo zetu, kumbe kuna kutibu, kuna kutubu. Tumeambiwa tutubu, kufua nguo ni kutubu. Tunapokutana na watu ama tunapo interact na watu wa duniani, kuna mambo tunaudhika sana, mpaka unatenda kosa bila kujua ni kosa. Kwa hivyo wapendwa, na wasalimu kule, tuko wazima, tumeendelea, tuko wachache, lakini roho nimemwona kule. Wapendwa, kukutanika tu kumetaharuki tayari. Kukutanika watu wawili kumetaharuki mtaa mzima. Watu wamehofu, watu yani vita mpaka tunataka tuitiwe, mpaka watu wakaitwa wa serikali waje kuuliza shida ya mtaa ule ni nini. Na jambo la kutisha ni kwamba walisema kuna watu wamefungua makanisa huku na tuwajui. Jamani, hata tujafanya chochote, hatujaita mtu wa mtu pale tukamwambia njoo kushiriki. Ni ile hofu tu, watu watatu peke yake jamani. Kwa hivyo tunaomba Yesu azidi na kutenda, na tutawaita siku moja moja tujipange. Tutawaita mtutembelee, waje kutushika nao watu watatu waone kikosi kizima. Na hiyo ndio tegemeo langu. Tunataka tu kikosi cha watu 15 kwenda na mbele mtutembelee kule. Kwa hiyo wazima tunazidi kushukuru Mungu. Jana nilikuwa nikuja kanisani lakini nikapata ajali jana. Hakika Yesu yuko na Yesu anatenda kazi wapendwa. Nilipata ajali, niligonga gari ya mama mwingine. Hata nilikuwa niingie ndani yake. Akasimama na mimi nikasimama. Akaniuliza umeumia? Nikamwambia mimi sijaumia. Na mimi gari yangu haijaumia na ilikuwa imeumia. Akasunguka gari. Gari yake nilibomoa kweli. Akaniambia pole, nenda. Na mimi nikaenda. Kwa hivyo upendo Yesu, kama ukitegemea Yesu atakulinda na njia zote zile za mwovu shetani. Kusimama hapa nimesimama ni kwa ushuhuda mkubwa na tutazidi kuwa pamoja na nyinyi. Nikipata wakati nitakuwa nakuja hapa tunasalimiana na washukuru sana watu wa Bombolulu, maana najua mnatuombea. Si kwa uwezo kwetu kule tuliko, lakini maombi yenu peke yake imetuwezesha sisi kuwa na hofu kwa watu wengine ambao hata hatuna habari na wao. Barikiweni sana watumishi.
Matendo makubwa